Majina mimi ninaitwa Mama Carmel Nkibi, ni mjumbe katika halmashauri yetu ya WAWATA. Basi katika siku hii ya leo, siku ya mama duniani, ni siku ambayo mimi inanikumbusha wajibu wangu kwa jinsi ninavyoona, kwa sababu kwa hakika kabisa ninajua nafasi ya mama katika kuleta amani na katika kupigania haki za wengine, haki za binadamu. Mimi kama mama kwanza ni mtetezi wa amani, lakini pia katika kutetea ni mlezi wa jamii. Hivyo ili jamii yangu iweze kufurahia maisha, familia yangu iweze kufurahia maisha, ni lazima kuwe na amani, ni lazima kuwe na haki. Lakini haki, amani haiwezi kuja bila kuwa na kitu kinachoitwa maendeleo. Kwa hiyo huu wajibu wangu mimi mama, pamoja na mambo mengine yote, lakini pia napaswa kufanya kazi kwa bidii ili ninapotaka amani au ninapotaka amani idumu, lakini basi kuwe jamii iweze kujitosheleza kwa kile ambacho mwili unahitaji. Kwa hiyo basi tunaona hivyo vitu ni vitu ambavyo ni muhimu. Sasa tunaposema kila mwaka tarehe 8 mwezi wa 5 ni siku ya mama duniani, ni kutukumbusha, kujikumbusha yale majukumu yetu. Na tunaposema kujikumbusha pia ni kuangalia na changamoto pamoja pengine na mafanikio ya mama, lakini pia ni kuangalia changamoto. Pamoja na mafanikio tulionayo, tunaona akina mama tuna changamoto bado kubwa ambayo inatupasa tusimamie kwa sauti moja, tuseme. Tunaona bado kuna mila na desturi ambazo ni potofu katika jamii yetu kwa baadhi ya makabila. Mfano hii mila ya tohara ya ukeketaji kwa watoto wa kike ni kitu ambacho tumeanza muda mrefu, serikali imekisemea sana, akina mama tunakisemea, lakini bado hatujanyanyua sauti kwa pamoja kama wamama, kama wanawake, tuseme hiki kitu hapana, haitakiwi, kwa sababu tunaopeleka watoto kwenye tohara ni sisi akina mama ndo wa kwanza. Tunaoenda kukeketa watoto ni hawa hawa akina mama. Lakini tukihamasishana kwa pamoja tukasema hiki kitu ni kibaya, hapana, kiondoke katika jamii, inawezekana kabisa, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinajengwa na mwanadamu kikashindikana kubomolewa kama hakifai. Kwa hiyo mimi naona pamoja na mafanikio tulionayo, lakini akina mama bado tuna safari kubwa kwa yale mambo ambayo hayafai katika jamii, kama mama aliye msimamizi wa maadili, aliye mjengaji wa amani na kusimamia hivi vitu katika jamii, tuna uwezo kwa pamoja tukasimama tukasema jambo fulani lililo baya hatulitaki, tunataka liondoke, na kwa kweli litaondoka.
Asante.